Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kesi ya kutaka kumwondoa madarakani Rais Trump yaingia awamu ya mwisho leo. Wajumbe wa baraza la Seneti wakutana kuamua kama ana hatia au la. Marekani imeonya raia wake kutosafiri China wakati idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona yapanda kufikia 213. Uingereza yaondoka rasmi leo katika Umoja wa Ulaya. Ni siku nyingine tena, haya ni matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka VOA Swahili na tumaini umekuwa na siku tulivu. Karibu ufuatane nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza matangazo haya kwa habari hapa Marekani, ambapo kesi dhidi ya Rais Donald Trump kuhusu utumiaji mbaya wa madaraka yake na kuzuia bunge kufanya kazi zake inaingia awamu ya mwisho hivi leo pale baraza la Seneti litakapokutana kuamua ikiwa rais ana hatia au hapana. Hoja ya Wademokrat kutaka mashahidi kusikiliza ilionekana kushindwa baada ya Republican waliotarajiwa kuungana nao kubadili mawazo yao, na hivyo wachambuzi wanasema huenda kesi ikamalizika leo usiku na kufutilia mbali mashtaka Rais Trump.
Members of the Senate, it would take a long time.
Seneta Republican Lamar Alexander aliyetarajiwa kuleta mabadiliko kwenye kesi hiyo alitangaza jana kwamba hataunga mkono hoja ya kuruhusu mashahidi na kuvuruga matumaini ya Wademokrat kupata wenzao watatu tu kufikia kura 51 zinazohitajika kuruhusu mashahidi na kesi kuendelea.
It would take a long time just to get through those motions. Questions for the House managers? Will you please respond to the testimony by the President's counsel? I think we can all see what's going on here. And that is, if the House wants to call witnesses, if you want to hear from a single witness, if you want to hear what John Bolton has to say, we are going to make this endless.
Hivi sasa inahitajika theluthi mbili za kura katika baraza la Seneti kumwondoa rais, jambo ambalo halitawezekana na hivyo hatopatikana na hatia na kesi kumalizika.
We start to go down this road.
Wachambuzi hivi sasa wanasema Wademokrat wanataka kuhakikisha kwamba Trump hatachukua uamuzi huu kuwa na ushindi, kwani wamedhihirisha alifanya makosa.
One thing that seems to be sure in Washington is that what goes around comes around. If it's done once to one party, it'll happen again to the other party, to the other party. Once the president
Marekani imeonya raia wake kutosafiri kwenda China wakati idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona ikiendelea kupanda na kufikia sasa 213, huku shirika la afya duniani WHO jana Alhamisi lilitangaza mlipuko huo kuwa dharura ya kiafya inayohitaji hatua za kimataifa. Shirika hilo limesema wasiwasi mkubwa ni kutokana na maambukizi kutoka binadamu mmoja hadi mwingine, wakati serikali ya China ikisema kuwa idadi ya kesi za maambukizi zilizothibitishwa nchini humo imefikia karibu 9,000. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amepongeza China kutokana na hatua zilizochukua, akiongeza kuwa shirika lake halijapendekeza hatua dhidi ya usafiri au biashara na China.
I'm declaring a public health emergency of international concern.
Natangaza dharura ya kimataifa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Sababu kubwa ya tangazo hilo sio mambo yanayoendelea China, bali ni maambukizi yaliyotangazwa kwenye mataifa mengine. Wasiwasi mkubwa ulioko ni kuenea kwa kirusi hicho kwenye mataifa yasiyo na uwezo mkubwa wa kudhibiti hali au ambayo hayapo tayari kabisa kukabiliana na janga hilo. Hili naliweka wazi kwamba hatua hii hailengi kutokuwa na imani na China.
Wakati huo huo, mashirika ya ndege ya Kenya Airways na Rwanda Airways mapema leo yametangaza kusitisha safari zote za ndege kuelekea na kutoka China baada ya kirusi hicho kuenea kwenye karibu mataifa mengine 18. Kamanda wa majeshi ya Marekani kanda ya Afrika Stephen Townsend ameeleza kamati ya bunge la Marekani kuwa majeshi ya Marekani hayakuwa yamejiandaa kwa uwezekano wa mashambulizi ya kundi la Al-Shabaab nchini Kenya mwanzoni mwa mwezi huu. Jenerali Townsend aliwaeleza wabunge kuwa wasiwasi wake mkubwa ni kutokea kwa tukio jingine kama shambulizi la Manda Bay ambalo liliua Wamarekani watatu.
And it was, I think it's self-obvious we were not as prepared there at Manda Bay as we needed to be.
Nafikiri ni dhahiri hatukuwa tumejitayarisha huko Manda Bay kama ilivyohitajika.
Al-Shabaab managed to penetrate onto that airfield.
Wapiganaji wa Al-Shabaab walifanikiwa kupenya na kuingia kwenye njia ya uwanja wa ndege na kuweza kufika hadi mahala wanajeshi wetu wanaishi na kuua wanajeshi watatu wa Marekani na kuharibu ndege 6.
A lot of people don't know, but the base where our troops live is not where the airfield is. But they were able to get access to that airfield, kill 3 Americans, and destroy 6 aircraft.
Tunachunguza kwa nini hilo limetokea.
So we weren't as prepared And we're digging into that
Lakini tangu tukio hilo tumejiimarisha.
Na hivi sasa kuna wanajeshi 120 huko wanaodhibiti usalama na ulinzi.
to find out why that's the case. But since that event, there's about 120 infantrymen there on the ground now who are securing that place, and they've been working hard since 6 January to put in the appropriate level of defenses.
Wamekuwa wakiweka vifaa vinavyohitajika kuimarisha usalama kwenye kambi hiyo. Basi na imani wakimaliza kazi, Manda Bay itakuwa na ulinzi unaohitajika, na hatutasita hapo tu, bali tutachunguza maeneo yote barani humo.
So I'm confident that by the time they're done, Manda Bay will be much more properly defended.
Nadhani sisi na Wakenya tuliichukulia Manda Bay kuwa ni mahala salama, lakini Al-Shabaab wameonyesha uwezo wao na hatari zilizopo.
We're not just stopping there, though. We're looking across the continent because I think that we viewed, and the Kenyans viewed.
Ninadhani tunabidi kuchukua tahadhari kubwa zaidi.
Naam, katika habari nyingine, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly amehimiza utawala wa Rais Donald Trump kutotekeleza mpango wake wa kupunguza idadi ya wanajeshi wake barani Afrika. Katika kikao na waziri wa ulinzi wa Marekani mjini Washington, Parly amesema mpango wa Marekani kupunguza wanajeshi wake hasa Afrika Magharibi, ambapo inashirikiana na Ufaransa kukabiliana na makundi ya wapiganaji yenye msimamo mikali ya kidini, utatatiza zaidi usalama sehemu hiyo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper amesema kwamba mpango wa kutathmini kazi ya wanajeshi wake barani Afrika unaendelea, akiongeza kwamba habari za kuondoka kabisa wanajeshi wake ni za uongo.
We're not going to totally withdraw forces from Africa. Economy of force doesn't mean complete withdrawal from any continent.
Hatutaondoa kabisa wanajeshi barani Afrika.
And we do economy of force in various locations, and it's an important distinction to make.
Kupata suluhu haina maana kwamba unatoa wanajeshi kutoka sehemu moja, na hivyo ndivyo huwa tunafanya katika sehemu nyingi.
And I've never said it. Again, I know that's the concern of many folks.
Ni jambo muhimu sana la kuzingatia na sijawahi kulizungumzia.
But again, I'd say no decisions have been made yet. This is a process.
Najua hilo ni jambo linalowatia wasiwasi watu wengi, lakini ni vyema niseme kwamba hatujafanya uamuzi wowote kwa sababu huu ni mchakato.
Kumekuwepo na ripoti kwamba Marekani inapanga kupunguza shughuli zake za kijeshi barani Afrika, ikiwemo kufunga kituo chake cha ndege za Marekani zisizoendeshwa na rubani katika ukanda wa Sahel. Tutupie jicho huko Tanzania ambapo spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai amesema bunge hilo litamhoji mbunge Zitto Kabwe kwa madai kuwa ameisaliti nchi kwa kuiandikia barua Benki ya Dunia kutaka Tanzania isipewe mkopo wa dola milioni 500 kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu nchini humo. Hayo yanakuja ikiwa ni siku chache tangu Benki ya Dunia kutangaza kusitisha mkopo huo kwa Tanzania kufuatia msimamo huo wa serikali ya Tanzania wa kutoruhusu wanafunzi wa kike wanaopata mimba wakiwa shuleni kuendelea na masomo katika mfumo rasmi. Spika wa bunge ameeleza kutoridhishwa hatua hiyo ya mbunge wa Kigoma mjini Bwana Kabwe, akidai kuwa ni kuruhusu ubaguzi wa wasichana hao, lakini pia mkopo huo utatumika kisiasa na chama tawala katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu.
Mbunge mwenzetu labda atakaporudi anaweza katufafanulia wenzake, Mheshimiwa Zitto Kabwe kuandika barua World Bank kwamba nchi yetu ikose fursa ya mkopo ambao lengo lake ni elimu kwa sababu ya tofauti za sera za kimtazamo wa kisera ambazo ni jambo la kawaida. Mtu unaweza kuwa na tofauti wa sera au mtazamo kati ya wewe mbunge au upande wa serikali na kadhalika, lakini kufikia mahali pa kublock Tanzania isipate fursa fulani, nadhani ni kwenda mbali mno, kwa sababu watoto watakaokosa fursa hiyo ni watoto wa Tanzania, ni walimu wa Tanzania, ni miundombinu ya elimu ya Tanzania. Na sijui katika hilo kama mbunge unafaidika nini, kwa sababu kama ni tofauti za kisera, haya ni mambo ya kujadili tu, na ndio maana sisi ni wabunge hapa. Tukianza kwa kweli limetugusa na kutukera wengi ambao bado hatujaelewa vizuri hili jambo linakuja kujaje hili, yani how is it possible?
Lakini baadaye mbunge wa Siha Godwin Mollel alitoa hoja binafsi akitaka bunge lichukue hatua dhidi ya Zitto kwa kitendo hicho na kukiita ni usaliti kwa nchi, ambapo wabunge wengine pia walipata nafasi ya kuchangia hoja hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja msingi ya kwanza hapa ni kweli kwamba serikali imekiri Zitto kasababisha fedha tumenyimwa? Hoja za Zitto ni za uongo? Ni kweli kwamba rais hajasema fedha yeye hawezi kusomesha watoto ambao na mimba?
Asante sana.
Usaliti. Anachokifanya Bwana Zitto ni usaliti mkubwa katika nchi yetu. Sasa nafasi ya kuvumilia, Mheshimiwa Spika, mimi si mwanasheria, sijui taratibu za kibunge. Anaposaliti mtu nchi, anatakiwa kurudi bungeni huko?
Takiwi, huyu ni msaliti.
Hata hivyo, Spika Job Ndugai ametoa maelekezo kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuchunguza kama kuna viashiria vya uvunjifu wa sheria kutokana na kitendo hicho cha mbunge Zitto Kabwe ambaye yupo ziarani nje ya nchi. Tume ya uchaguzi ya Guinea imechapisha matokeo rasmi ya duru ya pili ya uchaguzi wa rais ya mwezi uliopita na kuthibitisha ushindi wa Sissoco Embalo. Mgombea aliyeshindwa Domingo Simoes Pereira anaendelea kupinga matokeo hayo huku kukiwa na hali ya kutofahamika ikiwa mahakama kuu ya nchi itatoa uamuzi wa mwisho. Kufuatana na matokeo ya tume ya taifa CNE Embalo alipata asilimia 153.55 za kura katika duru ya pili ya uchaguzi uliofanyika Disemba 29, wakati Pereira wa chama tawala cha Guinea Bissau amepata asilimia 46.45. CNE inasema inachukulia matokeo hayo ndio ya mwisho rasmi. Lakini Pereira amesema jana kwamba tume hiyo haina sauti ya mwisho bali ni juu ya mahakama ya juu ndio yenye uamuzi wa mwisho. Msemaji wa mahakama ya juu ya Guinea Salino Vieira ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mahakama hiyo inatathmini rufaa iliyowasilishwa na chama cha Pereira. Wakati huo ujumbe wa Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS inatembelea nchi hiyo ili kutafuta njia ya kuhakikisha utulivu kutokana na mvutano huo baada ya uchaguzi wa rais. Ukusanyaji wa maoni wa karibuni unaonyesha seneta wa Vermont Bernie Sanders anaongeza kasi katika uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic, hali inayoonekana katika ukusanyaji maoni wa kitaifa na jimbo la Iowa ambapo kampeni zake za mwaka 2020 zinaanza Jumatatu. Sanders ni miongoni mwa wagombea vinara wanaoungwa mkono katika uchaguzi wa awali wa Iowa na matokeo yake yanaonekana kuwa muhimu kwa kile kinachoonekana kuwa ni mapambano makali kwa wagombea urais wa chama cha Democratic. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jim Malone kutoka Washington.
So let's bring in Senator Bernie Sanders.
Katika jimbo la Iowa, Bernie Sanders anazidi kujipatia wafuasi ambao wanaweza kumpatia ushindi katika uchaguzi wa awali wa Iowa.
So what we are saying unabashedly,
Kile tunachokisema bila ya wasiwasi wala kuona aibu ni kwamba serikali yetu itakuwa ni wafanyakazi katika nchi hii. Huko ndiko ninakotokea na hivi ndivyo ilivyo.
Sanders anatarajia kuwa kinara wa Iowa mbele ya kinara anayeongoza kitaifa Joe Biden.
I'm still standing and I'm getting stronger.
Biden kwa kipindi kirefu amekuwa akijipambanua kama mdemokrat madhubuti ambaye atamwondoa Rais Donald Trump madarakani mwezi Novemba na kuliunganisha taifa.
The next president is going to inherit.
Rais ajaye atarithi nchi iliyogawanyika na yenye matatizo mengi, na mimi kwa heshima ninasema kwamba hakutakuwa na muda wa kufanya kazi huku unajifunza. Lazima ijulikane mara moja nini kile ambacho unataka kukifanya.
Mgombea mwingine anayeleta upinzani katika uchaguzi wa Iowa ni seneta kutoka Massachusetts Elizabeth Warren ambaye aliahidi kuleta mabadiliko endapo atachaguliwa.
If there is a decision to be made in Washington,
Kama kuna uamuzi wa kufanywa Washington, na wahakikishieni ulikuwa na ushawishi wa kifedha, na kama tunakwenda kurekebisha hilo, huwezi kuwa unababaisha babaisha, huwezi kuwa unafanya ujanja ujanja hapa na pale. Lazima yawe mabadiliko makubwa ya msingi.
Anayefunga ukurasa wa vinara ni meya wa zamani wa South Bend, Indiana, Pete Buttigieg, mwanasiasa mchanga katika uwanja wa kimataifa.
Naamini kwamba madhumuni ya urais sio mtu kuwa rais, ni kuwawezesha na kuwaunganisha Marekani ili kutatua matatizo yao. Na hiki ndicho kinachonifanya kuwaomba kuniunga mkono, na hili ndilo lengo letu usiku wa leo.
Baraza la mashitaka dhidi ya Rais Donald Trump linaloendelea limewafanya wagombea wanne wa Democrat kulihudhuria. Jambo hilo limewalazimisha Sanders, Warren, seneta wa Colorado Michael Bennet na seneta wa Minnesota Amy Klobuchar kuto kuwepo katika kampeni za Iowa kwa kipindi hiki.
Tutakuwa hapa mpaka mwisho, tutasikiliza ushahidi, na kama nilivyoeleza, tunaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Mimi ni mama, nitatafuta njia moja ama nyingine ya kugombea urais.
Uchaguzi wa awali wa Iowa ni fursa ya kwanza ya mchakato mrefu ambao utatoa mgombea urais wa chama cha Democrat katika mkutano mkuu wa chama wa mwezi Julai jijini Milwaukee, Wisconsin. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarudi baada ya muda mfupi. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ameonya kwamba ikiwa Uingereza itajitenga zaidi na kanuni na masharti ya Umoja wa Ulaya baada ya Brexit, basi itajikuta ikipunguziwa uwezo wa kuingia katika soko la umoja huo. Marais wa taasisi tatu za EU, Kamisheni, Baraza na Bunge la Ulaya wamekutana hii leo mjini Brussels kuzungumzia ukurasa mpya wa EU baada ya Uingereza kuondoka hii leo. Wakati huo huo, kumekuwepo na sherehe na hasira katika mji mkuu wa Uingereza, London, hivi leo, wakati wanaounga mkono kujiondoa katika nchi yao wakisherekea na wanaotaka kubaki wakiomboleza. Uingereza inaondoka kutoka EU usiku wa manane hivi leo na hivyo kufikisha kikomo miaka 47 ya wanachama wa jumuiya kubwa kabisa ya biashara duniani. Kuanzia kesho Uingereza haitokuwa tena mwanachama, lakini inaingia katika kipindi cha mpito hadi mwezi Disemba ili kuwapatia raia wake na biashara muda wa kujirekebisha, huku makubaliano yakijadiliwa juu ya aina ya uhusiano utakaokuwepo kati ya pande hizo mbili. Na wakati wa huo hayo yakiendelea, wakazi wa nchi za Ulaya wanaoishi Uingereza kwa muda mrefu wanaeleza wasiwasi wao juu ya jinsi haki zao zitakavyolindwa wakibaki huko, kama anavyotusimulia Hadija Riami.
Eli Wright mwenye umri wa miaka 78, raia wa Uholanzi, makazi yake ni nchini Uingereza kwa miaka 52 iliyopita. Alipewa ukazi wa kudumu na Wizara ya Mambo ya Ndani ya huko na muda wote huo ameiona Uingereza ni nyumbani kwake. Lakini hivi sasa matokeo ya Brexit kwa mara nyingine tena yanamtaka aombe tena kibali cha kuishi nchini humo.
My son lives here. My husband is buried here.
Mtoto wangu wa kiume anaishi hapa, mume wangu amezikwa hapa.
I'm as much part of the fabric of this society than anyone else.
Mimi ni sehemu ya jamii hii kuliko mtu mwingine yeyote. Sijawahi kujihisi niko tofauti, sijawahi kujihisi vingine, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea wakati huu ambayo yanakufanya uhisi hivyo.
I've never felt different either. I've never felt the other. But there's a lot going on at the moment that does make you feel like that.
Ghafla unajikuta unatakiwa kujieleza kuwepo kwako hapa.
That you're suddenly singled out.
Ingawaje haki za raia wa EU zimeelezewa bayana katika mkataba wa Brexit, ili kuendelea kuishi Uingereza unatakiwa kuomba tena kibali cha ukazi ili kuwa na haki kama zile ambazo raia wa Uingereza atakuwa nazo baada ya Brexit. Hii inahusu mfumo wa kujiandikisha kwenye mtandao, na raia wengi wa EU hivi karibuni wamelazimika kuthibitisha kama wana haki ya kubaki ndani ya nchi ambayo kwao ilikuwa nyumbani. Wright ameelezea wasiwasi wake kwamba uombaji kupitia kwenye mtandao unaweza kirahisi kabisa kubadilishwa na wahusika, kwa vile tangu walipoomba ukazi maelezo yao yamebadilika mara mbili bila kufahamu.
Mistakes are being made by people who input information or take things away, as I have experienced,
Makosa yamefanywa na watu ambao wanaweka habari au kuchukua vitu kama nilivyojionea. Huna udhibiti juu ya hilo kwamba una nyaraka kama vile kadi ya bima ya afya au kitu kama hicho chenye picha na namba na alama za vidole.
and that you have no control over that. Whereas if you have a document, even a little, like the EVIC card or
Sijui, lakini ninadhani hilo litatupa sisi kitu cha kuonyesha kuwa tupo Hapa kihalali.
Ilipofika mwishoni mwa Disemba, zaidi ya watu milioni 2.7 waliomba na takriban milioni 2.5 walipewa hadhi ya ukazi wa kudumu kwa wale ambao waliishi EU kwa chini ya miaka 5. Wanakampeni wa haki za kiraia wanasema takwimu hazitoi picha kamili kwa vile hazihusu idadi ya wale ambao wamepata shida katika utaratibu huu, kama vile wazee ambao hawana nyaraka au hawana simu za mkononi au wale ambao hawajui jinsi ya kutuma maombi. Tahmid Chaudhry, mmoja wa waanzilishi wa shirika la hisani la uhamiaji la Here for Good, ameonya kwamba maelfu ya watu huenda wakabaki bila ya kuwa na nyaraka halali baada ya tarehe ya mwisho kupita ya kutuma maombi.
The vast majority of EU citizens, according to recent polling, want physical evidence as well.
Idadi kubwa ya raia wa EU, kwa mujibu wa uchunguzi wa hivi karibuni, wanataka ushahidi uwepo.
And that's important for people, and it's important for them to be able to prove immediately their rights in any situation.
Hilo ni muhimu kwa watu na ni muhimu kwa wale ambao wameweza kuthibitisha haraka kuhusu haki zao kwa hali yoyote ile.
It seems ridiculous.
Lakini kuna uwezekano mkubwa kwa maelfu ya raia wa EU wakaikosa tarehe ya mwisho ya Juni 30 mwaka 2021. Khadija Riami, VOA, Washington.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesisitiza uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine wakati wa ziara yake Kiev hivi leo, huku nchi zote mbili zikiwa zinajaribu kurekebisha uhusiano wao uliogubikwa na mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump kuondolewa madarakani. Ukraine ilijikuta katikati ya mvutano wa kisiasa ndani ya Marekani baada ya Rais Trump kutuhumiwa kwa madai ya kumshinikiza Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumchunguza mtoto wa mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden. Pompeo ni afisa wa kwanza wa juu wa Marekani kutembelea Ukraine tangu mchakato wa mashtaka dhidi ya Rais Trump kuanza. Polisi wa India wamewakomboa watoto 23 Ijumaa waliokuwa wakishikiliwa mateka na mtu mmoja kwa karibu saa 11 nyumbani kwake kaskazini ya India. Mtu huyo aliuawa na maafisa wa usalama wakati wa juhudi za kuwakomboa watoto hao ambao walikaribishwa katika nyumba hiyo kusherehekea siku ya kuzaliwa ya binti yake. Polisi wawili walijeruhiwa baada ya mtu huyo kuwafyatulia risasi polisi waliokuwa katika operesheni hiyo. Juhudi za awali kuzungumza na mtu huyo awaachie watoto zilishindikana, ndipo polisi walipoamua kutumia nguvu. Jeshi la Israel limesema leo limefanya mashambulizi makubwa ya kutokea angani dhidi ya vituo vya kijeshi katika ukanda wa Gaza muda mfupi baada ya wanamgambo wa Palestina kurusha makombora ndani ya Israel. Hakukuwa na ripoti za vifo au majeruhi katika mapigano hayo ya usiku ambayo yametokea huku kukiwa na mvutano baada ya Rais Donald Trump kutangaza mpango wa amani wenye lengo la kumaliza mgogoro wa Israel na Palestina. Wapalestina walipinga mpango huo wakisema unapendelea Israel. Gaza imekuwa kimya kiasi katika miezi ya hivi karibuni, wakati wajumbe wa Misri na Umoja wa Mataifa wanaendelea na juhudi za amani baina ya Israel na makundi ya wanamgambo kama vile Hamas. Rais wa Colombia Ivan Duque ametupilia mbali ushauri wa mwenzake wa Venezuela Nicolas Maduro kurejesha uhusiano wa kidiplomasia baina yao ili kumaliza swala la mwanasiasa anayeshikiliwa Venezuela. Aida Merlano, raia wa Colombia, alikamatwa na vikosi vya Venezuela katika mji wa Maracaibo baada ya madai kuwa aliingia nchini humo kinyume cha sheria. Alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 15 ndani ya Colombia kwa makosa ya kununua kura. Mwezi Oktoba aliwatoroka maafisa magereza wakati anamuona daktari wake wa meno. Colombia ilisema Jumanne itawasilisha ombi la kutaka arejeshwe kwa kiongozi wa upinzani Juan Guaido kwa sababu haimtambui Rais Maduro. Polisi wa Philippines wamevamia biashara ya mtu mmoja ambaye anashukiwa kwa kuuza maski za usoni kwa bei ya juu kabisa wakati dunia ina tahadhari ya virusi vya korona. Hatua hiyo imetokea wakati wizara ya afya ya nchi hiyo imetangaza kifo cha kwanza kutokana na kirusi hicho. Maduka mengine katika mji mkuu wa Philippines, Manila, yameishiwa maski hizo ambazo imekuwa biashara kubwa sehemu nyingi katika eneo la Asia.
Karibu katika michezo na moja kwa moja tunaanzia katika Australian Open ambapo Dominic Thiem atakipiga katika fainali ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kupoteza fainali mbili za French Open kwa kufungwa na Rafael Nadal. Thiem amefanikiwa kuingia fainali kwa kumfunga Alexandra Zverev, mchezaji wa Kijerumani mwenye umri wa miaka 22 aliyecheza nusu fainali ya Australian Open kwa mara ya kwanza kabisa kwa seti 3-6, 6-4, 7-6 kwa 3 na 7-6 kwa 4. Kwa ushindi huo Thiem siku ya Jumapili katika fainali anakutana na mkali Novak Djokovic ambaye ni bingwa mtetezi wa ubingwa huo kwa wanaume. Novak alimfunga mpinzani wake Roger Federer katika nusu fainali iliyopigwa hapo jana. Kwa upande wa wanawake, fainali inasubiriwa kwa hamu kabisa kwa kuwa atapatikana bingwa kwa mara ya kwanza kabisa wa mashindano hayo ya Australian Open. Mchezaji Sofia Kenin wa Marekani atakipiga na Garbiñe Muguruza wa Uhispania katika fainali itakayopigwa kesho Jumamosi. Sofia alistajabisha wapenzi wa tenis baada ya kumfunga mchezaji kinara kabisa katika viwango vya tenis Ash Barty hapo jana. Kwa upande wa Muguruza amefanikiwa kuingia fainali ya Australian Open kwa kumfunga Simona Halep katika mchezo uliopigwa hapo jana. Hapa Marekani ni kwamba joto la ligi ya American Football katika mchezo wa fainali linazidi kupanda kwa mashabiki wa timu za Kansas City Chiefs na San Francisco 49ers wakielekea katika jiji la Miami jimboni Florida kutakapopigwa Super Bowl. Timu zote mbili za Chiefs na 49ers zilifanya mazoezi yake ya mwisho hapo jana kabla ya kukutana uso kwa uso hapo Jumapili katika tukio kubwa zaidi la kimichezo hapa Marekani. Mwaka huu wadada wawili wakongwe katika muziki Shakira na Jennifer Lopez watatumbuiza katika muda wa mapumziko ya fainali hiyo ya Super Bowl. Mchezo huo unafanyika katika wiki ambayo bado Marekani ikiendelea kuomboleza msiba mzito wa mchezaji mstaafu mashuhuri wa mpira wa kikapu Kobe Bryant, ambaye inaelezwa atapewa heshima yake kubwa katika mchezo huo siku ya Jumapili. Mchezo wa Super Bowl utapigwa katika uwanja wa Hard Rock na kuzikutanisha timu hizo ambazo zina muda mrefu kweli toka zilipofanikiwa kutoa ubingwa wa NFL. Tusubiri kuona ni jiji gani litacheka, ni jiji la Kansas City ambalo lipo katika majimbo ya Kansas na Missouri ama San Francisco katika jimbo la California. Katika NBA ni kwamba ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani NBA imetangaza kutoa heshima kubwa kabisa kwa Kobe Bryant katika mchezo wa nyota wa NBA utakaofanyika mwezi ujao katika jiji la Chicago. Ulimwengu bado unaendelea kuomboleza kifo cha Kobe ambaye alifariki dunia wiki endi iliyopita kwa ajali ya helikopta akiwa na mwanaye mwenye umri wa miaka 13 Gianna na rafiki zake wengine 7. NBA imetangaza mfumo mpya katika weekend ya nyota wa NBA na mchezo wenyewe kwa kuleta ushindani mkubwa na kutoa burudani, ambapo imeelezwa kila robo ya mchezo itakuwa ikishindaniwa kwa ajili ya fedha za kusaidia wasiojiweza. Hatua hiyo NBA inasema ni kumwenzi mkongwe huyo wa Lakers na bingwa mara tano wa NBA. Imepangwa kwamba manahodha wa timu zote LeBron James na Giannis Antetokounmpo watacheza kwa ajili ya asasi za misaada za Chicago. Kila robo itaanza kuhesabiwa upya na kuchezwa dakika 12. Asasi zitakazochaguliwa zitazawadiwa dola 100,000. Pointi za mshindi zitaongezwa kwa pointi 24 ikiwa ni nambari ya Kobe. Mshindi wa jumla atazawadiwa dola 200,000 na kuzitoa katika asasi yoyote ile ambayo wenyewe watachagua. Tukimalizia michezo ni kwamba kuelekea mchezo wa mahasimu Real na Atletico Madrid katika ligi ya Hispania La Liga, kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane leo amesema kwamba uvumi ulioenea juu ya kuondoka mchezaji wake mahiri Gareth Bale kurejea katika timu yake ya zamani ya Tottenham katika siku za mwisho za usajili wa majira ya baridi kwamba swala hilo halipo, na kesho mtanange mkali kweli kweli. Kwako Mary Mgawe.
Sote kwa pamoja hapa VOA Swahili tunawatakieni nyote usiku mwema. Tuonane Jumatatu.
Eyalama.